Habari moto inayotawala mitandaoni leo ni mzozo wa maneno kati ya Paula na Fahyma. Wawili hawa wameendelea kuwa na ugomvi mkali sana. Fahyma anahisi labda Paula bado anamfuatilia mume wake ambaye ni Rayvanny, lakini hii ni mara ya kwanza kuona Paula akiendelea na maisha yake binafsi. Sasa ameamua kutulia na Marioo, lakini Fahyvanny anaendelea kushindana naye mitandaoni kila kukicha. Rafiki bora wa Paula ameamua kumpa Fahyvanny kipigo leo na kumwonyesha wazi kuwa anamfuatilia Paula, lakini Paula hayuko katika kiwango chake. Rafiki huyo alimtumia Fahyvanny ujumbe mrefu sana kwenye inbox, alimwandikia na kusema, nafikiri niwafuate inbox na kukuambia vizuri kwa sababu una biashara dada. Kwa nini siku hizi kila mara hadithi zako za Insta zinahusiana tu na YouTube kana kwamba unashindana na wewe mwenyewe? Maana una nini dhidi ya Paula? Unaishi kwa amani, usishindane na Paula. Mtu huyo yuko katika mfumo uliorahisishwa zaidi kuliko wewe. Baba wa nyota, mama wa nyota, mume wa nyota, baba wa kambo wa nyota. Ndiyo maana hawezi hata kutumia nguvu kama wewe. Ningekushauri jambo moja, tumia chapa yako vizuri, kuwa mbunifu, acha kushindana na Paula. Huoni jinsi alivyokuwa na amani na utulivu? Mtazamo wako unaonyesha kuwa unamchukia sana Paula, ndiyo maana nyota yako imeshuka. Usichukulie kibinafsi, lakini fikiria jinsi unavyojiaibisha mtandaoni na unauliza mwenyewe kwa nini unachekwa na kudhalilishwa. Tumia umaarufu bila wivu. Huyo ni rafiki bora wa Paula ambaye aliamua kumpa Fahyvanny kipigo tu mara baada ya Paula kufungua vlog yake kwenye YouTube. Na Fahyvanny pia alifungua vlog yake na kuanza kuonyesha maisha yake, lakini huwezi kulinganisha vlog ya Paula na vlog ya Fahyvanny. Vlog ya Paula ina ubora pia ina ubunifu ukilinganisha na ya Fahyvanny. Sasa Fahyvanny hajakaa kimya, aliamua kumjibu rafiki huyo wa Paula kwa sababu alikuwa amemwona mtu huyo na ilikuwa inaonekana kwamba alitumiwa kwake kuleta maneno hayo. Fahyvanny alimjibu kwamba unanifuata kwa karibu sana we bwana. E Mungu wangu nisaidie Jehova. Nyinyi watu hivyo mnateswa na nini? Mungu nisaidie. Sasa haiwezekani. Ndiyo sawa, utaacha mwaka huu. Nitanyoosha vitanda vya kunguni, utalia. Sasa kama sipendwi tayari mnajua sipendwi, sina nyota. Sasa kwa nini mna wasiwasi na mtu ambaye hapendwi? Kwa nini mna wasiwasi na mtu ambaye hapendwi? Mimi si msumbui mtu ambaye hana faida kwangu. Sasa mnajitahidi na mtu ambaye hana faida kwenu? Inamaanisha kazi ya ziada kwa walezi. Haya ni majibu ya Fahyvanny ambayo yanafanana na yale ambayo alitoa hapo awali. Sasa Paula mwenyewe amerudisha matusi kwa dharau kubwa kama shabiki ambaye alimwandikia ujumbe hapo mwanzoni. Sasa tuambie una maoni gani na una nini cha kusema juu ya taarifa hii? Usisite kutuandikia hapo katika uwanja wa comment section. Pia usisahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara tunapoziweka.